بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446، katika darsa ya kitabu Riyadhus Salihin للإمام الحافظ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، tulifikia kitabu al-i'tikaf, kitabu cha i'tikaf, babu al-i'tikaf fi Ramadhan, mlango unaozungumzia i'tikaf katika mwezi wa Ramadhani. Al-i'tikaf huwa al-iqamatu ala ash-shay'i wa bil-makani wa luzumiha. Al-i'tikaf huwa al-iqamatu ala ash-shay', ni mtu kubakia muda katika kufanya jambo fulani, wa bil makan, na pahali pale, waluzumihima, na kulazimiana na kile anachokifanya na pale mahali. Huwa al-iqamatu ala shay'i wa bil makan waluzumihima. Kwa hiyo kwa mfano amekaa msikitini, kuwa leo nitakaa msikitini i'tikaf kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa hiyo alazimiana na ibada katika sehemu ambayo ni msikiti, katika ule muda ambao amenuia kubaki. Huwa al-iqamatu ala ash-shay'i wa bil makani wa luzumihima. Wa minhu qila liman lazama al-masjida wa aqama ala al-ibadati fi. Na kutokamana na taarifu hiyo ndio ikasemwa kwa yule anayelazimiana na msikiti na akabaki pale kufanya ibada akaitwa akifun wa mu'takif, akif au mu'takif. Wa minhu qila liman lazama almasjida wa aqama ala alibadati fihi akifun wa mu'takif. Kwa ameitwa akif au mu'takif yule anayelazimiana na ibada na msikiti. ومنه قيل من لازم المسجد وأقام على العبادة فيه عاكف ومعتكف. قال رحمه الله تعالى عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، متفق عليه. حديث ابن عمر رضي الله عنهما سيما kuwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam alikuwa akikaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kumi la mwisho akikaa itikafu, abakia msikitini siku kumi zile za mwisho zote. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى. Na Aisha radhiallahu anha sema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikaf katika kumi la mwisho la Ramadhani mpaka alipofishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi, kisha baada ya kufa kwake pia wake zake wakafuata nyayo zake kwa kufanya itikaf, pia na wao pia wakawafanya itikaf Katika siku 10 za mwisho. Mimma yustafadu min alhadithain, katika faida zinazopatikana katika hizi hadithi mbili. Awalan, anna i'tikafa an-nabii sallallahu alayhi wasallam istaqarra akhiran ala al-ashr al-awakhir min Ramadan. Anna i'tikafa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kuwa itikafu ya mtume sallallahu alayhi wasallam istaqarra akhiran ala al-ashr al-awakhir min Ramadan, ikawa mwisho wa maisha yake ni zile siku 10 za mwisho za Ramadhan ndio alikuwa akifanya i'tikaf kwa ajili ya kuzidisha kufanya ibada na kuitafuta Lailatul Qadri. Kwa jambo lake likatulizana zile siku za mwisho za Ramadhan ndio alikuwa akilazimiana na i'tikaf. وفيه بيان استحباب الاعتكاف والاجتهاد في العشر الأواخر من رمضان. فإذا يبيلي فيه بيان استحباب الاعتكاف، ndani yake hii hadithi au hizi hadithi mbili tubainishiwa kupendekezwa kufanya itikafu, walijtihad na kujitahidi katika ibada, fil ashri al-awakhir min Ramadhan, katika zile siku 10 za mwisho za Ramadhan, watahari lailatul qadri fiha, watahari lailatul qadri fiha, na kufanya bidii kuitafuta lailatul qadri katika siku 10 hizo za mwisho. Yapendekezwa zile siku 10 za mwisho za Ramadhani za Muislamu ziwe tofauti na zile za mwanzo. Fahamu, kuna watu wengine nishawasikia kusema kule kubadilisha ile hali ni bid'a. Jamaa, watu wengine wafanya ghuluu sana. Hadha min alghulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya itikafu asha ya kwanza, hakufanya itikafu. Tayib, mwisho anatofautisha na kumi la mwanzo, katofautisha kuonyesha kuwa ibada katika kumi la mwisho yatakana uzidishe. Na siku zote huwa hivyo, Muislamu katika yale masiku yaliyo na fadhila atakikana ajibidishe kufanya ibada zaidi, kama katika masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Ushasikia ma min ayamin al'amalu salih fi ahabbu ila Allah, kisha wewe wasoma vile vile juzu yako moja ya Quran, huongezi ibada, swala zako za sunna zile zile huongezi ibada. La, utakana ufanye bidii, ufunge, ukithirishe kumtaja Allah, ukithirishe kusoma Quran. Kwa nini? Kwa sababu amali njema zapendeza zaidi katika wakati ule. Wa illa, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno yale? Hakuyasema isipokuwa tuhimiza sisi tujibidiishe katika kufanya amali. Kwa hivyo siku 10 za mwisho za Ramadhan tofauti na zile za mwanzo, tofauti katika ibada, utakana ujibidishe. Yasikitisha, waweza kupata misikiti ya baadhi ya watu wa sunna, lakini kifaashu awakhir Ramadhani yafungwa usiku, msikiti mfungwa mayit. Sasa ikiwa watu wa sunna wafanye hivyo, misikiti waifanya maiti katika al-ashul awakhir, makhurafi wafanye hivyo. Allahu almusta'an. Kwa watu wa sunna ndio watakana wawe wa kwanza katika kuhuisha, na tuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma hadithi ikifika al-ashr al-awakhir ahya al-laila, alikuwa akihuisha ule usiku kwa ibada. Hii hadithi thabit an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waweza kuja waje wajua msikiti wa sunna, ukifika pale msikiti umefungwa vipi? Watu wasali tarawih tosha bana, kuongeza ongeza huko sasa ibada nyingine hizo ziongeza bid'a bana. Kwa sisi tushafunga msikiti. La, makosa. Wewe kama umeona uvivu wa kufanya ibada usiku, wacha msikiti, watu wengine waje fanya ibada. Kama wewe ushashindwa, wacha watu wengine waje fanya ibada. Fungua msikiti, wacha Waislamu waje fanya ibada. Nasema haya kwa sababu nishapata mimi malalamishi ya baadhi ya msikiti. Wale majirani sasa, vipi mbona msikiti wetu wafungwa na watu watakufanya ibada? Sasa mwisho vidole vaja kunyoshwa, nyinyi msema haramu nini? Unaona? Vidole vaja kunyoshwa kwetu sasa. Twasema wavivu, si haramu. Hao walofunga wavivu. Sasa kama wewe una uvivu wa kutofanya ibada, waache wengine wafanye. Waache wengine wafanye ibada. Bora tu uko na vidhibiti.
Afu bwana sisi tutakwenda kupumzika, wewe lala tu pale kando, lala mpaka asubuhi. Kitokea kitu utajua tu wewe. Utasikia kelele, saa ibiwa hiyo, utaamka wewe uanze kupiga mwizi. Lakini fanya ibada walala. Allahu almusta'an. Tayib. Kwa hivyo kuna tofauti katika bidii ya Muislamu kwenye ibada katika mwanzo wa Ramadhani na kila Ramadhani kisonga mbele atakikana ajibidishe zaidi katika kufanya ibada zaidi, kwa sababu ya kuitafuta Lailatul Qadri. Lailatul Qadri yapita, wewe walala bwana, ashul awakhir, wewe walala, walala vipi bwana? Fanya ibada, jibidishe katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam twasoma hadith ayqadha ahlahu washadda almizar wajadda wajtahada, si hadithi kwa wazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mpaka akiwaamsha watu wake wa nyumbani kwa ajili ya nini? Wamke wakae watizama wapike daku. Awaamsha kwa ajili ya kufanya ibada. Tena afunga kibwebwe kukinaya kuonyesha alikuwa akijibidisha sana katika ibada. Wajadda wajtahada alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tutatakana tufanye bidii sana katika ibada hizi siku za mwisho, hasa wakati wa usiku. Fanya bidii sana, lala kiasi, fanya ibada zaidi. Usijikalifishe kuwa basi mimi silali tena mpaka alfajiri. Haina haja hiyo. Lala masaa mawili matatu, amka, fanya ibada. Mchana tafuta wakati, jipumzishe. Wa hakadha. Faida inayofuata, muhafadhatu azwajihi sallallahu alaihi wasallam ala sunnatihi min ba'dihi. Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam walidumisha kuendelea kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifanya itikaf na wao wakaendeleza. Muhafadhatu azwajihi sallallahu alaihi wasallam ala sunnatihi min ba'dihi. Kwa hivyo wakabakia pale pale, wakadumu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhafadhatu azwajihi sallallahu alaihi wasallam ala sunnatihi min ba'dihi. Kadhalika katika fawaid, mashru'iyatu al-i'tikafi lirrijali walin-nisa'i bidhawabit ash-shar'iyya. Mashru'iyatu al-i'tikaf, kwa hivyo yapendekezwa kufanya i'tikaf lirrijali walin-nisa, kwa waume na wake pia, lakini bidhawabit ash-shar'iyya, lazima kuwe na vidhibiti vya kisheria, isije ikawa i'tikaf ni sababu kutokea nini? Kutokea fitna. Mashru'iyatu al-i'tikaf lirrijali walin-nisa'i bidhawabit ash-shar'iyya واستحبابه في العشر الأواخر من رمضان, na kupendekezwa kufanya hiyo i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Na kuna neema kubwa sana kwa wale ambao Allah huwajalia kufanya i'tikaf, hasa katika asri hii tunaoishi ambayo dunia imeshughulisha watu wengi sana. Watu wengi wameshughulishwa. Waonaje umekaa msikitini wewe wasoma Quran tu, weka masimu yako kando, weka dunia yako kando, wewe uko pale ni swala, soma Quran, fanya adhkar. Ukitoka katika zile siku 10 wasikia moyo wako msafi, wa mwepesi sana. Hizi siku 10 zaweza kubadilisha maisha yako yote biidhnillah. Ile raha utakayoipata na utulivu wa nafsi. Wafanye ibada tu. Na hili jambo waweza kuishi nalo wanafunzi, sababu wanafunzi wametafarra kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusoma. Kusoma ni ibada kubwa, tafuta ilmu. Yeye ni kusoma Quran, fanya murajaa kama ni kuhifadhi, kuhudhuria Duruus ilmiya, kusoma, kufanya murajaa, kuhifadhi, kwa hapo hapo. Lau kama mtu atajishughulisha kikweli na jambo hilo, basi ule utulivu atakaopata wa moyo wake ni wa ajabu sana, na raha nafsia nzuri sana. Usijishughulishe na mambo mengi, na wewe kazi yako ni hiyo. Sasa kuna watu hawapati hii neema, Lakini kwa mwaka aweza kuingia katika Ramadhani i'tikaf siku 10 za mwisho, akakaa shughuli yake yote nini? Ni ibada tu. Ikiwa hayuko kwenye swala, yuko kwenye kusoma Quran, kwenye adhkar, wa hakadha. Kumalizia, al-irshadu ila ahamiyati al-ijtihad fi mawasim at-ta'a. Tuongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umuhimu wa kujitahidi katika ibada katika misimu ya taa. Al-irshadu ila ahamiyati al-ijtihad fi mawasim at-ta'a wal-inqita'i an ala'iq ad-dunya wama fiha. Wal-inqita'i an ala'iq ad-dunya wama fiha. Tuongozwa hapa juu ya umuhimu wa kujitahidi katika misimu ya taa na kukata mafungamano ya mambo ya kidunia na yale yaliyomo ndani yake kwa hiki kipindi. Si kila siku, ni hiki kipindi tu. Siku nyingine utafanya shughuli zako za kidunia, lakini ikifika al-ashr al-awakhir yapendekezwa mtu kutafarra kwa ajili ya ibada. Kakaa msikitini yeye, kinachomshughulisha zaidi nini? Ni ibada. Fanya ibada tu. Alhamdulillah. الإرشاد إلى أهمية الاجتهاد في مواسم الطاعة والانقطاع عن علائق الدنيا وما فيها. Hadithi inayofuata ambayo ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa itikaf kwa siku 10 katika kila Ramadhani. Fi kulli Ramadhan 10 ayyam. Falamma kana al-aam alladhi qubida fihi, ulipofika ule mwaka ambao aliaga dunia, alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'takafa 20 yawman, alifanya i'tikaf siku 20. Yani alianza i'tikaf kuanzia 10 la pili mpaka mwisho wa Ramadhani, ule mwisho wa maisha yake. Ma yustafadu min alhadith hirsu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala al-i'tikaf hatta akhir umrihi, pupa aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufanya i'tikaf mpaka mwisho wa umri wake. Fihi hirsu an-nabii sallallahu alaihi wasallam ala al-i'tikaf hatta akhir umrihi. Faida ya pili, fihi al-hathu ala al-i'tina'i bil-i'tikaf fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, au tuseme fihi الحث على الاعتناء بالاعتكاف في رمضان. Kiapa ilikuwa ni 20 fi Ramadhan. Tuhimizwa kuwa na inaya na jambo la i'tikaf katika mwezi wa Ramadhani kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihi alhathu ala al-i'tina'i bil-i'tikaf fi Ramadhan. Fihi alhathu ala al-ijtihad fi at-ta'abbudi والاستكثار من عمل الخير عند خواتم العمر. عند خواتم العمر فيه الحث على الاجتهاد في التعبد. Katika hii hadithi tuhimizwa kujitahidi katika kufanya ibada, walistikthar min amali alkhair, na kukithirisha kufanya amali ya khairi kwa wingi, عند خواتم العمر wa sinni alkibari. Mtu anapojua kuwa umri wake umefikia mwisho, ashakuwa mtu mzima, atakikana ajibidishe zaidi katika ibada kuliko siku nyingine zozote. Unaona, Inda khawatim al-umr wa sin al-kibar. Kwa ushakuwa mtu mzima basi khalas, yani huna jambo jingine kubwa ambalo hujaliona katika hii dunia, umeona yote. Sasa wakati ule utakana ujibidiishe katika kufanya nini? Kufanya ibada, kwa sababu utaondoka wakati wote. Fanya bidii katika ibada. Na hili huku kwetu mimi sijaliona sana, ila inawezekana lipo, lakini ukienda nchi kama mamlaka utaona jambo kama hili. Kwa mfano Sheikh Badr hafidhahullah anieleza kuna msikiti kule Riyadh ambao yeye huenda kule, kuna watu wazima kazi yao ni kukaa msikitini na kufanya ibada, ubad. Wajua wale ubad bimaana alkalima, kazi yake yeye ashakuwa mtu mzima, amekaa msikitini na kiti chake kando pale, asoma Qur'ani yeye na kuswali sunna. Ikikimiwa swala yuko pale yuwaswali, ikimalizika swala akaenda kula, yupumzisha kidogo, arudi wakaa pale. Muda mwingi utampata yuko wapi? Yuko msikitini afanye ibada, sababu hana tena kazi ya kufanya. Akae nyumbani akafanya nini? Lakini wewe angalia huku kwetu, mtu anretire ndio atafuta maskani ya dhumna. Wallahi alazim, mmoja mzee ananiambia mimi bwana wajua ndo refari wa dhumna. Ah, umri huu mzee, refari wa dhumna umri huu bwana, muna time tena watu wazima wazee wetu katika kucheza vitu kama hivyo, kupoteza umri. Akhi, ushaupoteza umri sana. Hii nafasi ya mwisho kurudi kwa Allah na kufanya ibada, iwe wamaliza umri wako katika nini? Katika ibada, kama alivyofanya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Si rahisi mtu kupata umri ule, si watu wote wafika umri kama ule. Kwani wewe hata ukiangalia msikitini wazee wangapi? Wachache sana. Kumaanisha kuwa ni wachache watakaofika umri kama ule. Wengi wataondoka katika ujana ujana, pamoja na kuwa vijana wengi waona watabaki. Lakini lau kama vijana wangeangalia msikitini wakaona wazee wawili na watatu, watajua kuwa kufika kule si mchezo, si kila mtu yuwafika. Wengi waondoka hapa katikati, hawafiki umri ule. Sasa wewe Allah amekupa neema ukauona utu uzima, kaa chini, fanya ibada, jikaribishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pengine katika ujana wako ulikuwa muda wako uliutumia katika mambo mengi ambayo si sawa, ukarudi kwa Allah katika mwisho. Allah akuangalia, innamal a'malu bil khawatim, kule mwisho waishiwa vipi na amali, yale yote atakusamehe kule nyuma ikiwa utatengeneza kule mwisho. Kule mwisho kule ndio muhimu sana sana, hata kana mtu ajibidishe sana katika ibada, haswa akifika katika mwisho wa umri. Na nikisema haya sijamaanisha vijana sasa wafanye mchezo, hata vijana pia, lakini huyu zaidi, sababu ametafarrag khalas, hana cha kufanya. Ikiwa ni kazi, watoto pengine ndio wasimamia zile kazi, yeye sasa amepumzika tu, basi alhamdulillah, haya alhamdulillah, afanye ibada, kaa chini, soma Qur'an, fanye ibada za swala, fanye ibada mbalimbali, na haswa kulazimiana misikiti. Kulazimiana msikiti si kuwaudhi watu kufanya ibada, maanake pia hili lipo, hili pia lipo. Kuna wako baadhi, si wote, baadhi ya wazee akisharitaya basi ajifanyie ndo mwashaji feni na taa, basi hapo msikitini hapo kakiti chake pale kwenye switch nkaa. Mtu akiingia msikitini asikuwa na joto, bado time utakufa na joto hapo. Nini mzee asema bado yuko pale, mpaka kuadhiniwa ndo yuwasha feni, tata tumeona washa feni, azijua mwisho mwisho wa umri wake ndo azijua feni. Swala ikitolewa salamu tu atakaonekana na yuko tata, baba, watu bado waswali sunna huko, hakuna bili bwana. Kweli bwana, nyi hamjaona wazee hao tena. Ama we jaribu uguse, pamoja na kuwa nasema pia si sawa mtu aingia msikiti ya watu anza kushikashika switch za watu, si sawa, lakini jaribu uguse, huambii kwa kheri, utatukanwa wewe paka ukome. Hasa hivi makosa, usiwaudhi watu msikitini. Naona usiwaudhi watu, wewe jishughulishe na mambo ya muhimu zaidi, mambo ya ibada, mambo Soma Quran kwa wingi, punguza mambo ya kuangalia mipira, mambo ya kwenda kwenye vigaro vya dhumna au vikao vya draft vile wacheza draft na karata. Mtu mzima bwana acheza karata bwana. Haya mambo yote yanakupoteza umri. Muislamu akipewa umri na Allah subhanahu wa ta'ala autumie ule umri wake vizuri, haswa akifika katika utu uzima, akithirishe zaidi kufanya ibada. Wallahu almusta'an. Na hapa ndio mwisho wa zile ahadithi zinazofungamana na siyam na Ramadhan. Biidhnillah ta'ala tukikutana tena turudi kama kawaida katika babu as-sidqi ambao tuko katika hadithi ya 54 insha Allah. Turudi tena huko biidhnillah ta'ala, twende polepole mpaka tutakapokimaliza kitabu insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.